Yeah.
Kuna story pia Zak alituatiaga ya first time smoking weed.
Uh-huh.
Yeah, so Zak, story yako iliendagaje?
So kuna maboys, mi nimegrow up around Nairobi University.
Yeah.
So by the way, nikitaka kuapply kwa Orezo sahizi waitishe papers, mi naweza tu kwenda kutengeza zangu River Road alafu nipeleke huko.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Validate you.
Every person in the university knows me, walikuwa wananijua.
Will know you.
So nilikuwa naingiaga huko hivyo tuna na maboys.
Oh, yeah. Uh-huh. Uh-huh.
So kuna maboys walikuwa nini, Mamlaka B ilikuwa gani, wase wa nini, wa engineering third
Engineering.
Mm-hmm.
year ama fourth, si ndio?
Yeah, kitu kaa hiyo. Yeah.
Mm-hmm.
Cause mi ndio nilikuwa tu nimemaliza high school, but ni wase tulikuwa nasikiza nao hip hop, so hawakuwa na mind nikienda kwa room yao kusikiza nini.
Uh-huh. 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 Yeah.
So kuna hii album tulikuwa tumeget mazee
Uh-huh.
Yeah.
ya Killah Priest. Sema hii album wacha tukaisikize.
Uh-huh. Tusikize. Uh-huh.
So kwenda kuisikiza, since ni Killah Priest tumeingojea sana, walikuwa wao ni wase wa smoke.
Uh-huh. Uh-huh.
Hiyo siku wakatry kuniconvince, "Zak mazee, leo tunasikiza Killah Priest, lazima unini kiasi."
Lazima ujoin, eh. Yeah.
Ah, pia pressure, si pia mi nikavuta kidogo, wacha Killah Priest aanze kucheza.
Uh-huh. Mm-hmm.
Hiyo album inakuwaga na intro fulani inaitwa Heavy Mental. Album yenyewe inaitwa Heavy Mental,
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
but iko na hii intro Heavy Mental.
Inaitwa heavy metal. Uh-huh.
So it's not a song, ni ka poem hivi.
Skit. Oh, yeah. Okay.
Man, niko nasikia nikaa huyu msee anani address na naongea vitu dark, nikana niongelee.
Yeah.
Ukianza ku paranoid na ni kusmoke.
Niko manze, niko paranoid, naangalia nashindwa, nini na happen? Kukaenda kikaenda kikaenda, halfway through hiyo intro nilishindwa kui nini, nikatoka nikaishia bathroom.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Best bado wako hapo, hawaja notice, wako juu ya manduku yani na Heavy Mental inawapeleka.
Uh-huh.
Mi nikaenda bathroom, nikaweka maji kwa uso, nikarudi, nikakaa chini, tukaendelea, tunaendelea.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Saa ndio zinaanza kupiksa vizuri, 'cause unajua first time ukismoke, most of the time wale wase wanajua waga wanajua puff moja, after some time ana
Oh yes. Una pass.
Yeah.
pass. Wewe kama ni first time yako ulikuwa unapigilia unapigilia, mbona sisikii
Yeah, 'cause unashindwa kwani hakuna change.
Mm.
change? Wewe unataka kusikia hiyo change.
Mm-hmm. Yeah.
Wacha zianze kulipuka. Sasa vile zilianza kulipuka, nikaanza kusikia heartbeat yangu inaenda fast, inaenda fast sana, si normal. So sasa hiyo niko paranoid na nikaa unasikia tu voices, but sasa ile kitu inanishtua zaidi
Yeah.
Yeah.
ni pulse. Nikiekelea mkono hapa hivi kwa chest,
Inaenda
Nasikia.
nasikia ni tu, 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 tu.
unaisikia. Shit.
Nikaona hapa hivi naenda kudedi.
Holy.
Sasa naanza kuambia kina huyo msee alikuwa anaitwa Brado, mwingine anaitwa Kimash.
Yeah.
Sasa by that time Kimash ameshuka, room yake ilikuwa chini, like a
Mm-hmm.
Yeah.
floor below ya Brado.
Yeah.
Nishaambia Brado, "Mazee, nasikia
Heart.
Mm-hmm.
hii heartbeat si ya kawaida mazee, ni kubaya.
Mm-hmm.
I think mimi nafaa kwenda hosi." Brado unajua anajua tu ni weed, but akasema, "Acha nishike."
Yeah.
Sasa kushikilia pia yeye ananishtua sasa, ati, wa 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 wa.
Ako hai.
So ukajua nikudedi
Akaenda
Sasa wewe unaweza ukajua kimeumana.
sasa.
sasa mimi sasa ndio nimepanic sasa vizuri kabisa.
Shit.
Brado anaenda kwa dirisha, anaita Kimash sasa, since iko kwa hiyo window hapo chini. "Kimash, ita doc mazee zako ni mgonjwa."
Yeah.
Kusikia hivyo, mi naona hawa sio wako experience na wanaona vile na
Wewe una panic. Wanajua. Unaumia.
Ukajua sasa umededi.
washasema mimi nikaona, nikashuka hizo stairs za Mamlaka B mbio sana, nataka kwenda home niende kwa hosi.
Ukai believe more. Uh-huh. Kosi.
Remember, ka heartbeat yako inaenda fast hivyo na unashuka stairs
Shit.
Ukimbie sasa.
ukikimbia,
It's worse.
Even getting worse.
you're making it worse.
Oh my God.
Yeah.
Kimbia sawa, sio wakakuja nyuma yangu akinikimbisha.
Uh-huh.
Sa hapo hivyo hiyo barabara ukishuka hivi kwenda hiyo church St Paul, ni, si St Paul's, hii church kaka kamse kaliiba juzi
Mm-hmm.
Yeah.
hii story ilitupiga, si St Paul's, Nairobi Chapel.
Think ilikuwa St. Paul's. Yeah, Nairobi Chapel.
Mm-hmm.
Yeah.
Ako kanjia hivi kitambo kulikuwa kuna watu wanauzaga mamboga hapo, kulikuwa kuna makiosk mob mob.
Mm-hmm. Yeah.
Wakakambio wakaniambia kama ukae hapa hivi, wakabuy maziwa, wakanipatia maziwa, nikakunywa maziwa.
Uh-huh.
Sijui hata kama ilikuwa inasaidia.
Mm-hmm.
Yeah. But at least ile
But at least wakanituliza, wakaanza mastori nini nini.
Ikakutuliza kidogo. Time. Ukakuwa distracted.
Wakanidistract kiasi, nikashuka hivi nikaishia keja yangu sasa, ilikuwa hapo chini karibu na Serena hapo.
Uh-huh. Uh-huh.
Aliingia tu kwa keja na nikalala.
yeah.
Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho ya mwisho ku experiment.
Ya kwanza na ya mwisho.
Okay, nilitry siku ingine once, but Sikuwa na hizo spidi.
Yeah.
So hiyo haikuniharakisha, but haikunipatia feeling ile nilikuwa nafikiria
Ulikuwa chill. Yeah. Mbaya.
Ile unafikiri una dedi.
every so haikuwa kitu ningeweza fanya, cause hiyo pia
Yeah.
Yeah.
ilinifanya nikakaa mjinga. Nilikuwa nakaa tu na zubaa.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa
Unacheki tu wasee.
Minutes like this.
nacheki wasee na zubaa, naona kanzi unaanza kucheka tu bure bila
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, kuna kuwaga na hizo za ujinga hizo.
Everything inakuchekesha.
Yeah.
Dude.
Nikaona hii kitu si yangu, acha mimi nikunywange pombe.
Pombe.
Yeah.
Na pombe yangu huwaga ni ile once after sijui 2 years.
Yeah.
So
Blue Moon.
So waga, wo smoke? Ama ushai smoke?
Yes, nishai smoke. So I tried because time it took me a while to.
Yeah.
I was like, hey, I'll just stick to my liquor.
Yeah.
Then one day, hey, acha ni try. I was dealing with stuff, so nikaambiwa itakusaidia kutuliza nini nini.
Ukiwa Kenya mama juu.
Yeah, majuu.
Yeah.
Hey bro, nikachukua hiyo weed nikajaribu z nothing. Felt nothing.
Yeah.
God had. In fact, kuna time I was in Toronto, I was performing in a club. It's called the Vape Lounge, which is back then it was not legal to smoke, but you could have a bar where people bring their own weed. So they'd sell the paraphernalia, the bongs, nini. You rent the stuff to use, but you bring your own stuff, and then it's one of those laws zenye you could navigate. So that's how they used to navigate.
Yeah.
Now it's legal, but hizo siku they used that law.
Yeah.
So your place ilikuwa Vape Lounge. So watu wana smoke too. So they used to have a comedy show every Wednesday.
Yeah.
Yeah, ilikuwa inaitwa Vape Lounge. Nikaenda huko nimechapa show. Manze, everybody's chill. Hata kucheka wanacheka in delays.
Yeah. Oh, juu kila mtu yuko hai.
Zile wamelewa saa zingine watu wanacheka joke ya 2 minutes ago.
Wanafikiri una kill kumbe.
Lakini unashangaa mbona kill, but then you see people who are killing, who are normally killers, they are not even panicking, they are doing it properly.
Yeah. Yeah.
So mimi being in that environment, nothing, I'm feeling nothing, I'm just feeling the usual. Manze ikakataa, nikajua hii it doesn't work for me, but nikajaribu weed cookie kimakosa.
Yeah. Yeah.
Nilijaribu ya kwanza, the small one, again the same thing, niliambiwa just kula kula kidogo na kula kidogo, nikaenda nikalala, had a good sleep, didn't think about it. So I had bought two cookies. Another day I was doing cleanups. I had a show I was doing on Thursday was cancelled. Nikasema, let me clean up keja, ni safishe safishe, kitu acha nikula, alafu nipige kimeditation hivi, alafu nitulie.
Yeah. Yeah.
That's all I was thinking of doing.
Yeah.
Hey bro, nimekula hiyo yote because I was like, it does nothing to me. I smoked, it does nothing.
Yeah.
I eat it, I don't feel any change.
Yeah.
Wow. Hata sikujua, unajua, and then I started doing the work and I didn't think about the fact that I already ate a weed cookie.
Yeah.
So I'm like, bro, nikasema sawa, acha nitulie nijaribu ku meditate. Alafu nikaanza kufikiri, oh my God. And then I started thinking, oh, my circulation imekuwa horizontal and vertical.
Yeah.
Nasikia ni kama blood yangu inapanda hivi na zingine zinaenda across. I'm trying to map out how is my circulation supposed to work. I feel like nimeanza kuchukua hiyo burden iko yangu. Bro, nikasimama hiyo, nimekuwa nimepanic hiyo, that is not, something is wrong. It should not be like this and I don't know how it should be. And I don't know where. Nikaanza kujisumbua, nikaingia Instagram, msee fulani amefanya kitu kingine, nimecheka, nimenichekesha, nimecheka mpaka nikaanza kupanic. Hey, mbona hii kitu imenichekesha hivi? Hey, nikaanza kujam, nikaanza kupanic sasa, panic ikakick in.
Yeah.
Bro, why is this making me laugh? 30 minutes down the line, I'm like, why is this making me laugh so hard? And imenisumbua, ndo nikajua, oh, like, oh shit, it was a cookie.
Ile cookie ile.
I'm high. Oh my God, I'm high. No, I'm high. No, so I'm panicking again. I'm starting. Nikasema because I'm high, I kaanza kuwa literal with my translation of high. I'm like, now I have to walk high. Like I have to be at length because I'm being told you just need to calm down and be at peace with it. So how do I be at peace with it? By walking high. So ile nimepanic bro, karibu I almost called the cops on myself.
Yeah.
Like zile za I want to call 911, my roommate akos zile z z z z z. Like, yeah, just wait for it to tulia.
Just wait for it.
And I call mse mwenye aliniuzia hiyo kitu, kaniambia just tulia bana, sijui jamaa ako Vegas huko, alikuwa ametravel hiyo weekend.
Yeah.
So tunaongea on Facebook. My roommate manze mpaka alikuwa na concert alikuwa anaenda kuattend, imebidi akaekae. So sasa nika call them, alikuwa na mdate at that time.
Yeah.
Ile niko, I'm so high right now. Aliniambia I was speaking in a high pitched voice. I'm so high right now, I'm freaking out, I don't know what to do.
Mpaka akasikia yenyewe nina trip out, akakam. So by the time amekam na masnacks nini, anajua everything. Akuja akaniekea music. She was very experienced with this shit.
Yeah.
Kaeka music, we made out.
Yeah.
Ah, hiyo ikanituliza, ku make out ikani distract vizuri sana, like nika distract. But when I was high, well, like I almost tried to hang my hat on a mosquito hanging, like inakaa ni kitu ya kuhang.
Yeah.
Bro, nililala, kuamka sasa ndio amka na njaa na nini, but tangu hiyo siku hata hii edibles hizo, I'm not,
Oh. Yeah.
Yeah.
So ikaisha tu hivyo.
sija.
Hauja hata Wajackoyah akiingia, you're not planning to go back.
I'm not. I mean, now there's no harm because I know it does nothing.
Eh.
Ever since I've tried to do puffs, it does nothing to me, so I'm not afraid of that one.
Because I also did the cookies as well.
Yeah, you did the cookies.
Yeah.
Yeah, you want the trip out.
Shout outs to Natasha.
Yeah.
Yeah.
She's the one who hooked me up. She came from UK.
Yeah. Yeah.
Shit.
Gave me some cookies. So I had them in my fridge. Nikakula.
Same story.
Aliniambia vizuri,
Yeah.
Yeah.
you're supposed to eat like a quarter of this and then chill.
Quarter of it, yes.
So mi nikakula hiyo quarter, nothing happened.
Nothing.
Nikaongeza quarter ingine, nothing is happening.
Nothing.
I was like, "Ah, hizi vitu si nini," nikakula yote.
Yeah.
Shida juu ya shida.
Time moves like this.
Hiyo kitu unajua hiyo high kujangi immediately ka hizi za kusmoke.
Yeah. In later,
Ilikuja jioni baadaye.
Yeah.
bro.
Same shit. Paranoia. Unasikia voices. Mi nilisikia madhangu akiniuliza, "What have you done?"
Yeah.
I remember that very vividly.
Yeah.
Like, "What have you done?" Then nikashtuka.
Shit.
'Cause mother akuangi around, mother akuanga mbali.
But oh yeah.
Nashindwa, ai, hiyo voice imetoka wapi? Na ilikuwa clear ni yeye.
Amefikaje hapa? It's vivid, bro.
Yeah.
Hey, nikaona hizi vitu si zangu.
Itakusumbua, bro.
So the only thing that helped me was niliziweka kwa fridge, kwa freezer hapo hivyo.
Yeah.
Nilikuwa nafikiri ni kaa cookies za kawaida.
Yeah. Yeah.
Hazikulast, hizo zilikuwa soggy, so singeweza kuzitumia tena na nikazitupa, and that was the end of it.
Ziliharibike. Yeah. So otherwise ungekula zote at once.
Zingebaki.
Bro, ile ukiambia uende ulale unasema, "Yes, I could go to sleep, but who will do the breathing? Like, who will be breathing on my behalf? Because I need to be all of involuntary actions. I was trying to take on all of them myself."
Damn. Unajua vile mnabonga juu ya weed, 'cause the fact sijai try inaonyesha like how do people enjoy that?
Yeah.
And also wanapenda weed, wanapenda weed.
I don't know.
Yeah.
So I think ukisha go through that ka virginity period, then end up inakuwa ikiwa poa.
Yeah, that's the thing. Yeah, ukishaweza kugo through hiyo,
Yes.
ujue hiyo paranoia, 'cause mi hii ya heartbeat haijawahi change.
Yes.
Every time nimechukua hiyo kitu, heartbeat inakuwaga
Oh, heartbeat waga inatacha.
Inakujanga, eh.
na hiyo inanifanya nakuwa paranoid.
Yeah.
Hiyo ya voice nilisikia mara moja, so I don't know if after some time utaizoea.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa kuna ile kulegea tu, hiyo kulegea ndio
Yes. You chill back.
Too much.
hiyo sasa sijui kwa nini, 'cause I don't think I'm that hyper. Maybe wase waga hyper ndio wanahitaji kurelax hivyo.
Yeah.
'Cause unazubaa.
Me, someone.
Kuna siku nilikuwa nimezubaa hivi, nimefungua mdomo na nimefungua macho naangalia demu mwingine.
Yeah.
Yeah, there's some creepy shit.
Alafu some creepy shit. Alafu unakumbuka ndio unashtuka. So baadaye ukiwa sober ndio unasema, I must have been looking like a stupid.
Yeah. Au jadema tafikiri creep.
Yeah.
Kumbe hiyo time una try kunini.
Creepy guy. Yeah. Somebody has told me it actually sometimes it amplifies what you're dealing with.
Yeah.
Like that paranoia comes in if you're dealing with shit. Because there's also people, when you do it, you get super happy, you get super chill.
Oh.
So if you are always in a regular paranoid, you're dealing with some paranoia shit to go to begin with, it just amplifies that.
Yeah. Yeah.
It makes it come out because that could be the thing.
Oh.
I don't know. Because now when I smoke, like I literally, I can't get anything. So I'm like, hey, there's nothing for me in here.
Mi acha
Yeah.
Oh.
ikae.
Yeah.
Alafu
That's not mine.